Labda unaizungumziaje ikiwa kama ni ndugu yako huko Wasafi?
Kwanza namwambia happy birthday my brother, lakini pia nimpe hongera sana kwa sababu leo ni siku kubwa sana kwake na amefanya mapinduzi. Unajua kama DJs hii ni mara ya kwanza, nafikiri pia itawaonyesha mwanga ma DJ wengine siku nyingine wafanye vitu kama hivi. Lakini pia amethubutu, so mimi nampa sana hongera. Yeah.
Lakini pia tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. Rayvanny amesema, I mean, Rayvanny amesema ya kwamba yupo kwenye ile nanili kwenye hii album. Wewe je, umehusika kwa chochote kama?
Mimi naweza kana ndo kama msanii mwenye nyimbo nyingi kwenye hii album kuliko msanii yote. Na nyimbo kama tatu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nina furaha nacho ni kwamba nimeshiriki kiasi kikubwa kuhakikisha kutimia kwa hii album. So kama vile unajua mimi sijatoa nyimbo muda mrefu. Hata kama sijatoa official nyimbo yangu mimi mwenyewe kwa upande wangu, lakini mtapata kusikia nyimbo zangu kwenye album ya RJ the DJ. Nafikiri mafans wangu na watu wote leo watapata kusikia ule ukimya muda mrefu. That's all. Yeah.
Umesema una nyimbo tatu kwenye album ya Changes ya Romy Jons.
Actually ni mbili, lakini moja tumeshikiana mimi, MBOSSO na KHADIJA KOPA, lakini nyingine zote nimefanya mwenyewe.
Ndio. Kwa jumla inawezekana LAVALAVA ameonekana mara tatu. Unadhani LAVALAVA kuonekana mara nyingi hivyo kwenye album ya Changes, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wameshirikishwa, kuna MBOSSO, Zuchu na wengine kama Rayvanny kazungumza. Unadhani kuna kitu gani cha tofauti LAVALAVA ambacho anacho mpaka Romy Jons akaingiza nyimbo tatu, tuseme mbili na collaboration moja kwenye album yake ya Changes?
Tuliambiwa kila mmoja aweze aingize nyimbo kadri awezavyo. Kitu kingine ambacho kilichopelekea mimi kuwekeza nyimbo zote ni kwa sababu pia na nyimbo nyingi sana ndani, afu haziwezi toka leo wala kesho. Kwa hiyo hata nikitoa EP yangu ama album yangu siku za mbele pia zitabaki ndani. Kwa hiyo maana nimeamua kuweka nyimbo nizimwage tu watu enjoy. Yeah.
LAVALAVA achie nyimbo sasa hivi, lakini tunaona kuna trainer wako hapa, naona gym sana. Unakaa sana gym sana LAVALAVA. Unadhani wewe kwenda gym na kustop kuendelea kuachia ngoma, kipi unakitafuta sasa hivi? Kwa sababu tunaamini mziki ndio ni muonekano, lakini kazi nzuri. LAVALAVA kakaa kimya muda mrefu kidogo.
Muziki unahitaji audio, kwanza unatengeneza audio, unafanya si vitu gani gani, lakini mwisho wa siku una video. Leo mimi nimeimba nyimbo nzuri, nasikiza mashairi mazuri, lakini muonekano wangu ukiwa mbaya unajisikiaje? Hauwezi kunipenda. Alafu biashara ya msanii tukiacha nyimbo ni yeye mwenyewe, kwa sababu anapohitajika sehemu kwenda kuperform watu wanataka kumuona yeye. Sasa ukiwa unaonekana vibaya, nani atalipa hiyo hela? So muonekano pia ni muhimu. Yeah, ndio maana nafanya.
Speaking of big shows, LAVALAVA ni mmoja wa watu wanao perform shows nzuri sana, kwa sababu hata jana pia ulifanya show moja kubwa sana, lakini watu wanasema LAVALAVA saizi hafanyi hit song, shows zake nyingi anafanyia nyimbo zile za zamani ambazo alikuwa ana perform.
Sio hit song, sijatoa nyimbo. Wewe una uhakika mimi sitoi hit song? Mimi sijatoa nyimbo. Wewe sikiza nyimbo ndio mawe nilotia leo hapa.
Okay, speaking about by the way, juzi kati ulitrendi sana kupitia social media.
Ah, huyu maswali yake huyu haya.
Ulitrendi sana kupitia social media na naomba tujibu ili LAVALAVA. By the way pia Lulu yeye alikana. Tuliweke clear hili.
Unaulizia habari za Lulu?
Habari za Lulu.
Anakuja hapa. Anakuja Lulu eh?
Lulu amekukataa mwanangu.
Amenikataa. Sasa mimi sio handsome boy.
Uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.